Unaangalia Juu Media.
Tunaona maskuli yanajengwa kila pahali, afya, mahospitali tunajenga kila pahali, maji yanaendelea kusambazwa kila pahali, miundombinu mikuu ya kufungua Pemba kwa maana ya barabara Chake Micheweni, Chake Wete, tuseme Chake Mkoani, ni mabarabara ya umuhimu ya kimkakati ambayo lazima yafunguliwe, na sasa hivi tunashukuru kwamba fedha zimeshapatikana, kazi hizo zinaendelea. Kuna sehemu inaendelea na kuna sehemu zitaanza mwezi wa 9. Lakini kuna swala la bandari kama ilivyosemwa hapa, bandari ya Wete, bandari ya Shumba na kadhalika, kazi zinaendelea na tuko katika hatua nzuri. Ni matumaini yetu katika muda mfupi ujao Pemba yote itakuwa imefunguka na biashara kubwa itafanyika, na tunategemea kwamba bandari ya Pemba na viwanja vya ndege vya Pemba sasa viwe vya kimataifa, sio ndege zinazotoka Unguja kuja hapa. Ndege zitakazotua airport ya Pemba baada ya kukamilika ni zile za kimataifa, za kutoka nje. Ndege au meli zitakazokuja katika bandari ya Wete itakuwa ni zile za kimataifa. Tunachotaka ni kuifungua Pemba kimikakati, kiuchumi, na hilo mipango yake iko vizuri, fedha zimeshapatikana katika maeneo mengine na baadhi tunaendelea kutafuta, lakini hatimaye sina shaka yoyote kwamba Pemba itafunguka kiuchumi ili wananchi waweze kuendana na wenzao walioko Unguja, kwa sababu Unguja imeshafunguka tayari. Leo ukiambiwa kwamba airport ya Unguja pale ndio airport inayopata ndege nyingi katika nchi nzima ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hivyo ni vyema na Pemba nako tukafungua hizi njia kuu za uchumi ili tuweze kufanya biashara kubwa na huku Pemba.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.